Haya. Celestine Nafula. Ai, Nafula. Nafula. Celestine. Celestine Nafula. Nafula. Kindly introduce yourself.
Yeah. Praise God.
Amen.
Kwa majina naitwa Celestine Nafula Walubengo. Na ninatoka Embakasi na hudumu kwa huduma wa Jesus Disciples Tabernacle Ministry under Bishop Ross Walubengo.
You're related to?
Yes.
You are related to the bishop?
Yes, she is my mom.
Oh, your mom's ministry?
Yes.
Okay. So you have visual impairment?
Yeah.
Birth or that came along the journey? Give us your...
It came.
It came?
Yes.
You are born with eyesight?
Yes.
So at how ulipoteza ukiwa na macho ukiwa na miaka ngapi?
3 years old.
Ukiwa na miaka 3?
Yes.
Ndio ulipoteza macho?
Yes.
Yesu Kristo anakupenda. Tukusikie, mama.
Thank you. Thank you. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe, unastahili kuinuliwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuinuliwa, unastahili ewe, unastahili kuheshimiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuheshimiwa, unastahili ewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe.
Haya. Celestine, can you do 1 minute of praise? Let's hear you. Chagua wimbo moja, anza kuimba tu.
Ananiwazia mema Bwana apewe sifa milele. Mema Bwana apewe sifa milele. Ananiwazia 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 mema Bwana
Unajua Kizungu?
Yeah.
You speak English?
Yes.
Okay, speak to the microphone.
Yes.
So would you give an encouragement to somebody living with disability and has a gift of God the way you have a powerful, wonderful gift? Kwa Kiswahili, Kizungu, the language you feel comfortable?
Kwa Kiswahili, wale watu wana shida kama yangu na wako na talent ya kuimba, please don't give up, because God ako na plan with every person in this world.
Amen.
Praise God.
Amen.
Yoyote ambaye anaamini jina la Mungu, hakuna siku Mungu atamdisappoint. Even unaweza wake up today, unaona kama it is not today, it will be tomorrow. If it is not today, it will be tomorrow. Unaweza kukufa moyo, maybe unaona vile umekaa nyumbani, unaona hauna mtu wa kukusaidia, but one day God will come and he will come through in your life. La usikufe moyo, Mungu atakusaidia na atakuwezesha. Hakuna mtu ambaye anazaliwa akijua kitu, lazima unaenda ukijifunza, ukiendelea mbele, alafu unaenda unashika na Mungu anakubariki. So wakati ambapo unaenda kutumikia Mungu, ukitumikia Mungu usikufe moyo, Yesu anakuja na wakati wake. God's time is the best. Ukingojea Yesu atakuja na atayafanya yote ambayo unamuomba afanye.
Amen. Hallelujah. God is good. Thank you, madam. So I'll see you on the, is it the 28th? Check, I think it's the 28th. So I'll see you on the 28th. So thank you, thank you. I'll see you on the 28th on the finals. So umeshavuka to finals in the special category. Hallelujah. So one thing, have you ever recorded? Yes. You have recorded? How far did it go? Yeah. So you've been doing invitations, umekuwa ukialikwa ukienda pale, ukiminister? Not yet. Don't worry, don't worry. From Monday, Kenya will begin to know you in Jesus' name. Okay, thank you.